Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wassalatu wassalam bila inqita'i ala nabiyil huda warahma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka kukumbusha kitu kimoja muhimu sana, nacho ni kurekebisha baadhi ya uelewa na ufahamu wa watu fulani fulani. Naam, kuna baadhi ya watu wanadhani kwamba Uislamu ni dini ya misukosuko. Uislamu ni dini inayohimidi na kupenda tabu na shida za watu. Na nadhani hii inakuja kutokana na watu kukutana na hadithi kama siku ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokutana na mama mmoja anaumwa, ikawa anatoa maneno ya kulalamika na hata kuitusi ile homa aliyokuwa nayo. Hii homa ina nini hiki? Mtume akamwambia hapana, huu ni ugonjwa tu mamangu, na ugonjwa siku zote unamuondoshia mtu dhambi kama vile moto unavyoondosha kutu ya chuma. Hadithi sahihi inajulikana sana hiyo, hatuna haja kuitaja Kiarabu, kwamba usijali mama, haya ni matatizo yanakujia homa hii kwa ajili ya kukuondoshea madhambi. Sasa watu wakiiona hadithi kama hii wanadhani ukipata shida misukosuko ndio Uislamu unavyotaka ili ufutiwe na dhambi. Ikitokea sio unajiingiza kusudi katika matatizo. Kumbuka siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona mtu mmoja, mzee mmoja, mtu mzima sana hivi, anatembea kwa kuvutwa vutwa na watoto wake, mmoja kulia mmoja kushoto. Akauliza Mtume, huyu vipi, mbona watu wamemchukua mzega mzega wanawe? Wakamwambia, huyu bwana ameweka nadhiri ya kutembea, ajilazimishe kutembea na wakati hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha an ta'dhibi hadha nafsahu laghaniyun wa amarahu an yarkaba. Mwenyezi Mungu kwa mtu huyu na kujiadhibu kwake nafsi yake, Mungu amejiepusha naye, na tafadhali mwambieni apande, asijiingize watu. Lakini pia kumbuka hadithi ya Abdullah bin Abbas kwamba dada yake Ukba bin Amir, yeye aliweka nadhiri kabisa kwamba ataenda hija kwa miguu. Ukba akamwambia Mtume, dadangu ameweka nadhiri hiyo kwamba ataenda hija kwa miguu na yeye hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia asifanye hivyo na apande ili aende hija na atekeleze ibada zake, ikiweza kuchinja nyingine kama kawaida. Ndugu yangu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anatutakia wepesi wala hatutakii uzito. Katafute kila unachokiona hicho kitakupelekea katika wepesi, kakifanye. Umeelewa? Wala usitafute vile vya uzito uzito ukakisingizia Uislamu unapenda mambo mazito. Uislamu ni dini nyepesi, Uislamu ni dini samehevu. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bu'ithtu bil hanafiyati samha.